Kwenye siri yake kile Mungu amepanga, wengine wamewaficha, na saa nyingine yeye pia mwenyewe amekuficha, ni siri yake mwenyewe. Na usibishe anapopiga hodi kwako kwamba mwanangu, mwaka huu utamalizika, liko jambo nafanya, mwambie Mungu nakubali, asante. Na leo kwa mwaka unaokuja kuna jambo nafanya, usiangalie mifukoni na shilingi ngapi, usiangalie shule yako namna gani, usiangalie wangapi wanakuunga mkono, wangapi wanakupinga. Tulia magotini pa Bwana, mwambie Mungu asante, maana na mimi umenikumbuka, umeniangalia katika walio wengi. Na kushukuru Mungu, na usijaribu kusema Mungu angeniangalia na mimi, mbona ni mtu wa chini. Nasema Mungu si mtu, macho yake yako duniani yakiangalia wanadamu wote, na moyo uliopondeka na kunyenyekea. Mungu achilie neema ndani yao, ili watumie kwa kizazi hiki, ili watumie kwa nyakati hizi. Mungu anasema na viinue vyenye vidhaifu, ili aviinue vinyonge vionekana, ili kuviaibisha vyenye nguvu. Na kama umejiona mnyonge, uko sawa sawa. Na ndio Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, ili awainue, awaibishe wenye nguvu. Nasema Mungu ana jambo la kufanya kwenye maisha yako kwa msimu huu, ili Mungu aweke ajenda mpya ndani ya maisha yako, ili waliokuona si mtu, Mungu aweke utu wake ndani yako, ili awaibishe wale waliona kwamba ni watu. Ndio Mungu anafanya. Ndio Mungu anafanya. Fikiria jambo kama hili. Fikiria jambo kama hili. Ndipo nilipotafakari haya na kuyatazama haya, na Mungu aliponisemesha jambo hili. Mara nyingi sana nilikuwa naelewa jambo moja tu kumhusu Yesu. Nikawa nafikiri sana kumhusu Yesu. Nimefikiria miaka yote nafikiria. Nimetembea nalo nasema why? Kwa nini yeye Yesu ni Mungu? Alafu amekuja duniani. Alafu akaenda kuzaliwa mahali hapana heshima. Akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Unajua kitu nilifikiria sio wewe. Lakini maisha yangu yote nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiria. Ndipo Yesu akanisaidia. Akasema na si hivyo tu. Watu wengi ambao wanakuwa wamebeba jambo ndani yao. Jambo ndani yao. Dunia haina tafsiri sahihi kuhusu wao. Dunia, ulimwengu hauna tafsiri ya wazi kwa uso wao. Haina tafsiri ya wazi. Dunia haina tafsiri ya wazi ambayo inaweza kusaidia watu wengine. Haina tafsiri. Hiyo tafsiri anayo Yesu. Anayo Mungu hiyo tafsiri. Sisi tulitarajia kama binadamu walitarajia kuona Yesu kwanza anazaliwa kwa mtu mmoja anaitwa waziri mkuu wa nchi. Sawa sawa. Yesu ndo anazaliwa kule kwa waziri mkuu wa nini? Wa nchi. Au kwa mfalme, anazaliwa kule kwa mfalme Yesu, alafu ndo anakuja duniani kwa watu wenyewe. Lakini unagundua Yesu, Biblia inasema amezaliwa kwa fundi seremala. Unaelewa? Fundi seremala ndio familia Yesu anampitisha huko. Yaani hata kama Yusufu alitakiwa awe waziri mkuu wa nchi, Mungu aliamua kumwondoa kwenye ile nafasi, amkoseshe kazi, akose kazi, ajiajiri mwenyewe kupambana na randa na mbao, ile tu, ili dunia isiwe na tafsiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Sababu kama dunia ina tafsiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kuna mambo hayatakaa sawa, kuna ushuhuda utasomeka. Na ndio maana Mungu anasema anawainua wanyonge awaketishe pamoja na wakuu, anawatoa watu chini anawapandisha juu. Na ndio maana angalizo, usio kamdharau mtu wa chini maadamu ameokoka, sio kamdharau hata siku moja. Mtu yeyote aliyeokoka hata kama ni wa chini sana, mheshimu. Sababu hujui kesho yake na hujui Mungu ana wazo gani kuhusu yeye. Hiyo ni siri kubwa ambayo mwanadamu yote hajui, ni siri ya Mungu sana. Mtu yeyote hata kama ana maisha duni sana, lakini ameokoka, Yesu yuko ndani yake, ni siri. Kuna watu wangeweza kumpiga teke Yusufu, lakini wasijue Mungu ana agano na yeye. Kuna watu wanaweza kudharau kabisa, lakini wasijue. Kwa nini? Kwa sababu njia za Mungu si za wanadamu na mawazo ya Mungu si ya wanadamu. Nazungumza na mtu hapa. Saa nyingine unafikiri kwamba ni mtu si mtu, unaona kama ni mtu tu yaani wa kupita, ni mtu tu duni, lakini sivyo. Ni mtu mkubwa ambaye Mungu ndani yako ameweka agano. Na mara nyingi sana kinachofanya watu wajidharau na wakose ujasiri ni maisha yanayopitia. Maisha yanayopitia. Wewe fikiria. Wewe fikiria. Wewe mimi napenda nikikaa, napenda kukaa na Mungu naanza kuuliza maswali. Wewe fikiria mahangaiko aliyopata Yusufu na Mariamu ni mahangaiko sio ya mchezo.
Saa inapotimia Mariamu kujifungua mtoto, serikali imepanga sensa. Na ilibidi kila mtu aende alipozaliwa akahesabiwe. Yusufu na Mariamu walikuwa wanaishi mjini, lakini hawakuzaliwa huko. Ilibidi waondoke waende Bethlehemu, na Bethlehemu kulikuwa kijijini, sio mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye yuko Galilaya, Yusufu na Mariamu wanaishi Galilaya. Galilaya kulikuwa mjini, Bethlehemu kijijini. Na ukifikiri kudanganya, kasome Biblia yako vizuri utaelewa. Na kule ndio kulikuwa kijijini porini, ndio wachunga ng'ombe ndio walikuwa wanachungia ng'ombe huko porini huko, kama ng'ombe za Wasukuma za Masai, porini huko ndio wanachunga ng'ombe. Na ndio maana watu waliokuwa wa kwanza kumwona Yesu aliyozaliwa na kupeleka taarifa mjini walikuwa wachungaji, sio wachungaji wa makanisa na kora, walikuwa wachungaji wa mifugo. Kiswahili tafsiri wachungaji watu na wachungaji wa ng'ombe, watu hawajaweka wazi. Kuna wachungaji wale wachungaji wa kuchunga ng'ombe, alafu na wachungaji ambao wanachunga watu. Sasa anasema wachungaji walikimbia wakapeleka habari mjini kwamba Yesu kazaliwa, ni walikuwa ni wachungaji wa ng'ombe. Sasa kama kulikuwa mjini watu wangekuwa wanachunga ng'ombe mjini, kwenye lami wanachunga ng'ombe, analisha hapo kumejaa nyumba. Kwa fikiria, Yesu alitoka mjini alafu akaenda kuzaliwa wapi? Kijijini porini. Alafu huko huko ndio kuna zizi la ng'ombe huko. Yesu ndio anaenda kuzaliwa. Swali langu, kwa nini asizaliwe mjini kule kule? Na kwa nini sensa itokea wakati wa kuzaliwa kwake ili ahangaike? Maanake amri ikatolewa kwamba kila mtu aende alikozaliwa. Wewe umezaliwa wapi? Wewe umezaliwa Msumbiji, unaondoka hapa mleo, kahesabiwe kule Msumbiji. Wewe umezaliwa si wapi? Ondoka, kahesabiwe kule. Mzee ulizaliwa wapi? Kama ulizaliwa hapo umepona, lakini kama ukuzaliwa hapa, ulizaliwa kule wapi? Itabidi ufunge vilago na mke wako na watoto wako, mnaenda mkahesabiwe kwanza ndio mnarudi. Sawa? Uone kwamba ni usumbufu. Uone kwamba ni usumbufu. Ni usumbufu. Alafu Mariamu amechoka. Alafu Bartimayo amefika mjini, wanakuta nyumba za kulala wageni zimejaa. Kwa nini asistopishe Mungu kwamba hata nyumba moja ibaki, alafu akifika Mariamu na Yusufu waikute nyumba? Nyumba zimejaa. Kila akienda mahali Yusufu kwamba nyumba, wanasema nyumba hazipo, nyumba hazipo. Mimi niliwahi kuwaza, inawezekana hata Yusufu alilala hata nje. Sasa nafikiri kama alikuwa wageni hata amekosa nyumba, nafikiri walipata
Nyumba kwa siku moja. Kwa siku moja. Kwanza ni wageni wamesafiri, wanakuta nyumba zimejaa. Masaa
chanya kwa ajili ya maisha yako na tafsiri yako. Mungu ana tafsiri sahihi. Hii dunia haina tafsiri sahihi kukuhusu wewe. Ulimwengu hauna tafsiri sahihi kuhusu mimi, kuhusiana hii madhabahu. Ila Mungu ana tafsiri sahihi kuhusiana na kizuri. Mungu awe na tafsiri, sio wanadamu. Kizuri Mungu ndiye awe mwenye tafsiri. Nahitaji utulivu mkubwa sana. Nina muda mchache kusimama mbele yako. Kama unahangaika, tena nimechoka kweli, ningeamua kulala nipumzike. Kile nimesema mbele yako sijalala hapa. Ni Mungu amenikamata. Ili kile Mungu anataka ufaidike nacho, nisikilize. Dunia ikiwa na tafsiri kwa habari ya maisha yako, Mungu hana tafsiri. Na ndio maana Mungu ameikosesha dunia tafsiri. Hii dunia isiyo na tafsiri, hiyo tafsiri awe nayo Mungu peke yake. Kwa sababu kama dunia ina tafsiri, Mungu hakuna sababu ya kuwepo tafsiri. Na tafsiri ya ulimwengu si bora kuliko tafsiri ya Mungu. Mungu akiwa na tafsiri juu ya maisha yako, isikusumbue wanadamu akikosa tafsiri kukuhusu wewe. Mungu akiwa na tafsiri, wanadamu akisema maskini, watu wasema maskini ndio tafsiri yao. Mungu atasema, wao wamesema maskini, mimi namuona tajiri. Wanadamu akisema hana, mimi namuona anavyo vingi. Wanadamu akasema mgonjwa, yeye Mungu anasema huyu ni mzima. Yaani Mungu, mambo ya Mungu ni upande huu, binadamu ni upande huu. Wacha kama wanadamu akisema wewe mzima, unajua Mungu hana tafsiri sahihi kwa ajili yako. Mungu anakuwa na tafsiri sahihi kwa ajili yako. Kama wanadamu anasema hufai, Mungu anaona wewe ndio unayefaa. Rama shando roboko ya basanga. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya Mungu. Na ndio maana waliona kama kwamba Yesu ameenda kuzaliwa kule porini kabisa, hataonekana mjini. Hata akina Herode wakafurahia kwenye ulimwengu wao kwamba atapotelea huko, hata hana sifa. Lakini wakaja kushangaa kwamba amezaliwa, alafu mamajusi wa mashariki wanaiona nyota. Nasema nyota ya huduma, watu wa mbali wakaiona, mashariki wakaiona, magharibi wakaiona, kusini wakaiona.
Iona nyota ya maisha yako itaonekana kila mahali huko huko. Ramashanda, waliosema umekosa wataona hujakosa, kumbe ilikuwa ni chenga ya Mungu. Mungu ana chenga zake, wakaonekana kama mjini